Wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Wafanyao mapenzi ya Bwana, hao wataitwa heri. Watavikwa nguvu mpya na kupaa kama tai. Bwana ndiye nguvu yangu. Nipitapo katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kisha Mfalme Nebukadneza akawaambia Shadraka, Meshaki na Abednego, nawapa nafasi nyingine, iweni na akili. Mutakaposikia tena filimbi na baragumu na vinanda, inukeni na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, maana hakuna Mungu awezaye kuwaokoa kutoka katika mkono wangu. Nao wakamjibu, kama atatuokoa, kama hatatuokoa, sisi tunamwabudu Bwana Mungu wa majeshi, hatutaisujudia sanamu yako, awe atatuokoa au hatatuokoa. Mfalme akakasirika. Mfalme Nebukadneza akaamuru moto uchochewe mara saba. Kisha akaamuru watupwe ndani ya moto. Kwa sababu ya amri yake ilikuwa kali sana, wale waliohusika katika kuwashika Shadraka, Meshaki na Abednego kuwatupa katika moto, wao wakaangamizwa na ule moto wakiwa wangali mdomoni mwa shimo la moto, tanuru ya moto. Kisha mfalme akasema, je, hatukuwatupa watu watatu katika moto? Mbona ninaona watu wanne wakitembea katika moto, na mmoja wao akiwa kama mwana wa miungu? Bwana asipolinda mji, wao walindao walinda bure, na yeye akeshaye anakesha bure. Mungu ndiye tumaini letu. Mungu ndiye muumba wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Mungu ndio mwenye nguvu na sauti ya mwisho. Hakuna kitisho, hakuna aina ya nguvu wala uwezo wala giliba vinavyoweza kugeuza mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Wataanguka 10,000 waovu, wataanguka maelfu waovu, wataanguka 10,000 upande wa kushoto na wa kulia, lakini tutasimama imara, maana Bwana ndiye mtetezi wetu. Hakika kama vile Mungu alivyowaambia wana wa Israeli walipokuwa katika bahari ya Shamu, majeshi haya mnayoyaona, muaminini Mungu na muaminini maneno ninayowaambia, hamtawaona tena daima. Mungu ndiye mwisho wa maneno. Mungu akiamua, hakuna anayeweza kubadilisha na hakuna anayeweza kumtisha Mungu. Kama ambavyo Nebukadneza alikosa ni adabu mbele za Mungu kwa kusema hakuna Mungu ambaye angaliweza kuwaokoa Shadrach, Meshach na Abednego kutoka katika mkono wake, ndivyo Mungu atawatayarisha wenye viburi wa dunia iliyopita na dunia ya sasa, ili jina lake litukuzwe daima. Amen.